Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, karibu tena kwa mara nyingine kupitia channel yako pendwa kabisa, na nikumbushe usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification. Bana, siku leo ilikuwa ni siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanafuatilia mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii na tumeweza kushuhudia vitu vingi sana, lakini pia nikukumbushe kwamba leo ilikuwa ni siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya wananchi, ambapo klabu ya Young Africans walikuwa wanafanya maadhimisho yao pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na wameweza kufanya mengi sana makubwa ambayo yameweza kuonekana, lakini pia kuna utani ambao ulikuwepo hapa na pale kuhusiana na vitu ambavyo wamevifanya. Unajua kuna klabu mbili nchini Tanzania ambazo watu wengi wanazifuatilia sana. Kuna klabu ya Simba, lakini pia kuna klabu ya Yanga, ambapo hizi klabu huwa zinakuwa zina upinzani mkubwa sana kuhusiana na vile vitu ambavyo wanavifanya. So kupitia mitandao ya kijamii leo Yanga walikuwa na mechi dhidi ya Aigo au sio? Lakini pia Simba walikuwa na mechi dhidi ya Namungo. Klabu zote mbili zimeweza kuibuka washindi, japokuwa ya Simba ameweza kuchukua ngao ya jamii na kuwa mabingwa wa ngao ya jamii, lakini pia Yanga mechi ya kirafiki ambayo wameweza kuicheza wameweza kuibuka washindi wa mabao 2-0, na magoli haya hapo yameweza kufungwa na wachezaji wapya wa Yanga na vitu vingi sana vimeweza kutokea na watu wameweza kushuhudia vile ambavyo vimeweza kufanyika. So wakati performance inafanyika katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, kuna mambo mengi sana yameweza kutokea na tumeweza kuona wasanii wengi sana wameweza kufanya performance, lakini pia kuna watu wengine wengi sana ambao wameweza kufika pale na uwanja kweli umejaa. Tumeweza kuona support imekuwa kubwa sana kwa klabu ya Yanga. So kuna wakati ambapo msanii Harmonize alipanda stejini kuweza kwenda kuperform, lakini style ambayo ameingia nayo ilikuwa ni style moja kabambe sana, lakini pia ni style kubwa sana. Ameweza kuingia kama mwanajeshi, au sio? Harmonize mwenyewe anajiita jeshi, lakini pia kudhihirisha hilo akaona so case nikiingia kama jeshi, wanavyoniita Harmonize Konde Jeshi, akaona ngoja ingie kwa style ya kijeshi. Sasa style aliyoingia nayo pale ya kijeshi ni kuweza kutembea kwenye kamba kutoka katika jukwaa, lakini pia kufika uwanjani na kuweza kuperform. Sasa wakati amefika pale uwanjani, kuna jambo ambalo limetokea, kila mtu amebaki na maswali. Ni kwamba alianguka ama ilikuwa ndo namna ya kushuka? Kila mtu alikuwa anajiuliza mengi sana, na kuna moja kati ya screenshot nimeweza kuipata kupitia account ya Instagram ambapo Diamond alikuwa ameposti kitu kuhusiana na show ya Rayvanny pamoja na Zuchu Kahama, lakini sasa kuna mtu akaja kudondosha comment yake pale chini akasema kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Ilikuwa ni kama swali ambalo ameulizwa Diamond, lakini Diamond akaona sio kesi, ngoja ajibu. Akasema ajali kazini inatokea wakati mwingine, msicheke, muombe ndio ungwana. Ilikuwa ni comment ya Diamond Platnumz na kitu ambacho likisema. Lakini sasa ukiachana na hayo, baada ya mechi kuweza kuisha na klabu ya Yanga kuweza kufurahia ushindi ambao umeupata, lakini pia kilele cha maadhimisho ya siku ya wananchi ameweza kufanyika poa, Harmonize akaweza kwenda kuingia Instagram na kuwa live kupitia akaunti yake Instagram, na mpaka muda huu nadhani yuko live bado, kwa sababu ni siku ambayo ana furaha sana kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia kwa sapoti kubwa ambayo amepewa na klabu ya wananchi ya Yanga. So ameweza kuzungumza swala la yeye kuanguka na amesema ya kwamba huwa inatokea kamba haishukwi kama baiskeli, na ameweza kuweka video ambayo imemuonesha akiwa na furaha sana, lakini ameweza kulijibu hilo kupitia nyimbo ya Singeli. Kuna beat ilikuwa inapigwa na yeye akawa anaimba, lakini kuna ile beat akaja akashusha mistari ambayo inahusiana na yeye kuanguka, akasema ya kwamba kushuka katika kamba sio kama unashuka kwenye baiskeli, kwa hiyo kuanguka huwa inatokea na ajali kazini kama alivyosema Diamond ni kitu ambacho huwa kinatokea mara kwa mara. Hiyo ni story ambayo imetrend. Icheki video hapa ya Harmonize akiwa anashuka kwenye kamba, lakini pia ni angalie video ambayo ameweza kuijibu hapo Harmonize. Lakini pia nikumbushe usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification kupitia channel yako hii pendwa ili uweze kupata update nyingi sana kupitia channel yetu hii hapa. Endelea kuwa nasi uweze kuenjoy good vibe kupitia channel yetu hii pendwa, lakini pia nikumbushe usisahau kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa H Planet Manda King TZ on Facebook, Instagram pamoja na Twitter.